Heshima gani?
Kuwa na heshima tafadhali.
Wewe ni wa wapi wewe? Niambie, umekuja hapa kufanya nini?
Tafadhali kuwa na heshima.
Eh?
Tafadhali kuwa na heshima.
Naomba uwe na heshima tafadhali.
Ati sasa wewe ni daktari wa wapi wewe?
Kuwa na
Corazon.
Niambie wewe ni daktari wa wapi?
heshima, kuwa na heshima.
Corazon, Corazon, tafadhali.
Eh? Wewe unanijua kwanza.
Corazon. Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi manze. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu najisigi mtamu. Leo by the way sina muda, lakini pia nina furaha kidogo because unajua sio vizuri mtu kumchezea daktari. Na daktari mwenyewe alisema atampa adhabu kidogo tu, yani kionjo. Si ndio daktari?
Unajua huyo ni msichana mdogo na ile kiburi ambayo ako nayo, nilisema acha kwanza nimgusishe kidogo ili aweze kujua dunia mtu anafaa kaa namna gani. Nitaka tu kwanza kumuonyesha kidogo, asiporekebika alafu sasa ndio mimi nikamilishe kazi yangu.
Okay daktari, so uliamua kabisa ukuje umlete kwa apartment ya Mr. Idea hapa kabisa, yani ikuwe ni hapa hapa.
Lazima nimlete mahali zile hela kwa alikuwa anakula, ajue amesimamisha hii nyumba inafaa kuisha, lakini amesababisha nyumba haijaisha na si ati yuko mbali, ndio huyo hapo.
Anafanya vituko vituko vyake kabisa, anaona kabisa anajikuna kuna. Unajua ni vizuri tujue daktari, kwani umemtumia kunguni, umemtumia siafu, umemtumia nini?
Hiyo ni kazi ya kwangu, hata wewe sikupa wasiwasi.
Hainihusu. Madam, ni nini mbaya?
We hakuna kujikuna kuna, tusielewi shida ni gani.
Na umejikuta hapa aje?
Sijui hadi. Nilikuwa sijui naenda wapi. Kidogo kidogo nikakaa nasikia tu kujikuna kuna kila mahali.
Daktari, umefanya nini daktari?
Hiyo ni kumuonyesha tu aache kuongelesha wazee wazima vile anafikiria. Aache kuongelesha wazee wazima vibaya. Unajua mimi ni mtu mzima na sipendi inge wakati mwingine mambo ya kitoto.
So daktari, umeamua mfanyie hivi shwari? Una feel aje?
We, na feel nini itchy. We, kila mahali.
Kila mahali. Ulikuwa unaenda wapi na vile uko smart?
Kai, hata sijui nilikuwa naenda wapi. Sasa nashangaa niko wapi saa hii. Niko wapi huko? Eh?
Wah, daktari, umeamua kumfanyia kitu daktari, au umesema ni kakionjo tu?
Hii ni kionjo tu. Najua ni mtoto mdogo. Na wacha kwanza nimgusishe adabu kidogo, akikuwa sawa basi atajua jinsi ya kuongelesha wazee kama sisi.
Daktari, unajua kazi yako ni kali daktari, mbona wewe ni fundi hivi daktari jamani?
Sichekange na kazi. Sichekange na kazi.
Sasa nikuulize daktari, ulisema hutaki kuniambia ni kitu gani ambacho labda umemfanyia?
Akikuwa tayari kurekebika, nitamrudisha hali yake ya kawaida.
We?
Ndio kazi yangu hiyo. Kwa hivyo kwa leo sitamshughulikia. Leo nitamwacha akae hivyo. Akiwa tayari kuongea kama mtu mzima na kurespect wazee kama sisi, mimi nitakamilisha kazi yangu, sina shida.
Wapi?
Kwa mgongo.
Unasema kwanza nikukune?
Wii. Ai walai.
Eh?
Huku kwanza.
Nikukune? Anasema nimkune daktari.
La, hapana, usijaribu kumguza. Kitakuwa hata wewe kinaweza kikakugeuzia.
Daktari jamani, unajua mimi kazi nafanya, ukija kunifanyia hivyo sitakuwa ni ngumu sana kufanya kazi yangu jamani.
Sasa wachana naye mwenyewe ang'ang'ane na hali yake. Wacha ang'ang'ane na hali yake tu.
Wa, daktari, so unaweza sema aje kwa wale watu ambao labda wanafanya vitu vibaya kwa watu, unaona vile huyu umemfanyia?
Mtu afanye tu mambo ambayo anastahili kufanya. Unajua wewe ni ukifika umri fulani wewe ni mtu mzima. Wewe mwenyewe unajua kwa akili yako hii kitu ambacho nakifanya kiko sawa ama kiko sawa. Kwa hivyo mimi kitu ambaye naweza nika-advise watu, fanya kitu ambacho kinafaa. Fanya kitu ambacho najua usitaki mtu mwingine akufanyie vile unaweza fanyia mtu mwingine. Fanya kitu ambacho najua hata unaweza taka mtu akufanyie kitu kama hiyo, unaona. Lakini ukifanyia mtu kitu kibaya, ni wewe mwenyewe unatarajia mambo mazuri kwa maisha yako, haitawahi kuwa hata siku moja.
So daktari, unaona vile unamfanyia hivi anaweza rudisha zile hela?
Hela sitarudi. Hela sitarudi sababu hata niliangalia kwa akaunti yake, hela zipo.
Wow. Eh?
Uchungu.
Uchungu. Wow. So daktari, tufanyaje? Kwa sababu unajua hatuna muda mwingi, najua kabisa hata hapa
Tutamwacha kwa leo, tutamwacha tu hapa ang'ang'ane na hali yake. Nikifika kwa nyumba nikifikiria moja mbili, naweza fikiria kitu ambacho naweza nikafanya.
Wah, we. Daktari, mimi sina maneno mengi, nimejionea maajabu. Kusema kweli daktari, wewe wakati mwingine unanifurahisha, wakati mwingine unaniogopesha, lakini cha muhimu zaidi unafanya kazi nzuri. Ulisema uui, si ni kweli?
Kuwa ndio wasiui, ila mimi nakamilisha kazi tu.
Okay. Ah, sawa, asante mazee. Sitaki maneno mengi sana daktari, najua uko busy sana. Cha muhimu zaidi umehakikisha umefanya kile kitu ambacho ulikuwa unaahidi, si ni kweli?
Ndio.
Bye bye. Till next time mazee, sitaki mambo mengi sana because we huyu demo unajua amejifanya maringo sana na hivyo sasa kina miramba, na kwa kusema kweli ni kitu ambacho kinachekesha tena ni kitu ambacho kinafurahisha. Bye bye. Till next time. Na nyuma kama mtu mbadi anaitwa Vini, mlevi kabisa, anatingika kama mlevi.